Serikali imeombwa kufuatilia kwa karibu suala la ombaomba waliopo Dar es Salaam ambao wamekuwa wakitumiwa na baadhi ya watu kujinufaisha huku wenyewe wakiwa hawaambulii chochote katika misaada wanayopewa na Wasamaria wema. Ombi hilo limetolewa wakati wa kuzinduliwa taasisi ya Dr. Reginald Mengi kulikoongozwa na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, ambaye naye ametoa maagizo kwa wakandarasi kuhakikisha ujenzi wao unazingatia watu wenye ulemavu. Temaluge Kasuga anatueleza zaidi.
Waziri Mkuu Majaliwa akiwa hapa kwa ajili ya uzinduzi wa taasisi hii itakayokuwa mahususi kwa ajili ya kuwasaidia watu wenye ulemavu, lakini hapa ndipo inafichuka vitendo vya baadhi ya watu kutumia walemavu kujinufaisha. Dr. Mengi akabainisha kwamba anazo taarifa za uhakika kuhusiana na ombaomba kufanyishwa kazi na jioni kulazimika kupeleka pesa kwa wale wanaoonekana kuwaajiri.
Watu wamejenga majumba, wamenunua ng'ombe kutokana na pato la ombaomba. Kwangu naona hii laana, lakini wanajulikana. Nilibahatika sana kumpata mwandishi mmoja wa habari ambaye alifanya uchunguzi. Hiyo habari tuko tayari kushare na serikali. Akafanya uchunguzi, akakuta kwamba hawa ombaomba wanatumiwa, mwisho wa siku hapati chochote. They get nothing. Lakini watu matajiri wanachuma. Sasa Mungu ashakubariki pato lako zuri, bado nataka pato la laana, sio vizuri.
Shughuli hii imehudhuriwa na wawakilishi kutoka vyama mbalimbali vya watu wenye ulemavu, nao wakatoa maombi yao kwa serikali.
Ni watu wachache sana ambao tunapata elimu ya juu kwa watu wenye ulemavu. Kwa hiyo tunaomba mfuko wa Dr. Mengi pia uangalie uwezekano wa kutafutia scholarship za kufanya bachelor, masters mpaka PhD.
Watu, jamii nzima inatunyanyapaa. Hata saa nyingine akiingia ofisini mtu anasema ameingia humu kichaa. Kwa hiyo sisi huwa tunaitwa watu ambao wamevurugikiwa. Hilo ndilo tatizo moja. Lakini tatizo la pili, sisi matibabu yetu, bei za dawa ni ghali sana.
Ukawadia wasaa wa Waziri Mkuu Majaliwa kuzungumza na hadhara hii, ambapo akatumia nafasi hii kutoa maagizo ya kufichuliwa kwa walemavu pamoja na kujengwa miundombinu itakayowapa wepesi wa kufanya majukumu yao.
Hatua kali sana kwa yeyote anayeonekana anawaonea walemavu, ananyanyapaa walemavu, anawaficha walemavu. Mahali pa kupita kwenye vipando, kama kunaweza kuwa na lifti yenye ukubwa unaotosha kukaa yeye akiwa na baisikeli au vinginevyo vyovyote vile, lakini pia hata maliwato huko ndani kuhakikisha kwamba kunatengwa choo kwa ajili ya walemavu na huduma nyingine zote muhimu ambazo zinatakiwa kwa walemavu. Kwa hili ni agizo kwa hizi bodi zote za usajili wa bunifu, lakini na wale wakandarasi kuhakikisha kwamba wanapo design jengo lazima waweke maeneo hayo.
Taasisi hii itajikita kutetea na kupinga ukatili dhidi ya watu wenye ulemavu nchini na kuhakikisha Watanzania inakuwa na uelewa mzuri juu ya haki, ustawi na mustakabali wa watu wenye ulemavu. Temaluge Kasuga, Azam News, Dar es Salaam.